Ahmed Arajiga ni miongoni mwa waamuzi wazuri sana kwenye mpira wa Tanzania, lakini jana kuna namna aliipendelea Simba kwenye baadhi ya matukio. Kuna wachezaji wa kwenye mchezo wa jana kati ya Simba na Azam FC hawakupaswa kumaliza dakika 90, walipaswa kupata kadi nyekundu. Mchezaji kama Fabrice Ngoma alicheza rafu nyingi sana ambazo hazikuwa na maana yoyote, ni rafu ambazo zilistahili kadi na ni zaidi ya rafu moja. Yaani jana kuna tackle from behind alizifanya zilikuwa nne, lakini pia direct fouls ambazo amecheza ambazo sio tackling from behind, ni zile fouls za kawaida zilikuwa zaidi ya tatu. Maanake alifanya rafu kwenye mchezo dhidi ya Azam FC zaidi ya mara saba, lakini kwenye hizo faulu zote ambazo amecheza hakuweza kuadhibiwa ipasavyo, na kama mwamuzi angekuwa proper na akatoa adhabu stahiki, manake Ngoma angeweza kupata kadi nyekundu kwenye mchezo wa jana. Hakustahili kumaliza dakika 90 kutokana na rafu ambazo alikuwa anacheza. Alikuwa anacheza rafu ambazo zilikuwa zinahatarisha nani, yani tunasema ni